Mambo ni rahisi sana duniani hapa. Waheshimiwa viongozi wote mliopo hapa, awali ya yote tumshukuru Mungu kwamba ametuwezesha tuwepo hapa siku hii ya leo na tuweze kuyafanya haya yote. Tumshukuru Mungu kwa kutujalia afya njema na kutupenda daima, kuwapenda kwa namna pekee ninyi Wanaikuna hadi mnafanikisha haya ambayo yametokea. Mungu tunasema asante kwa wema na ukarimu wako kwetu sisi tusio na mastahili haya. La pili ni washukuru wote, maana hizi zawadi mlizotoa sio za mtu mmoja, ni za ninyi wote. Asanteni sana kwa zawadi hiyo au hizo, ni alama ya upendo wenu kwangu, kwa Baba Askofu, kwa sababu angesema leo nisije huku nisingekuja. Mimi ni padre msaidizi wa parokia ya Uwemba. Kwa hiyo leo nitakiwa niwe Uwemba, na nilikuwa tayari na kigango cha Uwemba pale pale na majengo, lakini nilipomjulisha habari hii akasema uende huko, basi ni tendo jema. Kwa hiyo ninabudi kusema asanteni kwenu kwa zawadi hizi ambazo mmetoa. Na washukuru nyote. Ndugu zangu, kadiri ya historia yetu tumeona wazee wetu walivyolinda imani. Hawakukata tamaa pamoja na mizunguko yote ambayo wameifanya. Ndiyo sababu ya kutufanya hapa tuwepo siku hii ya leo tunapomshukuru Mungu. Wanatufundisha na sisi tuone thamani ya imani ambayo tumeipokea, tuitunze, tuilinde daima, ili kwa njia hii ya imani sote tuunganike pamoja na tutambulike wote kama watoto wa Baba mmoja ambaye ndiye Mungu mwenyewe anayetupenda daima. Kwa hivyo ndugu zangu, niwaombe wazee ambao mnabakia muiridhishe imani hiyo kama nilivyosema kwa watoto wetu. Tukiwajenga watoto hawa katika imani nzuri, tuna uhakika na kanisa la sasa na baadaye. Na hilo tutakuwa limetusaidia kuondokana na kilio cha wazazi wengi kwamba watoto wa siku hizi, watoto wa siku hizi ndio waliopo. Hakuna watoto wa zamani. Watoto wa zamani wale ni wazee. Kwa hivi tuanze kuwalea watoto hawa kutoka kwenye familia zetu, wajue kusali. Na niwaombe sana wana kigango cha Ikuna na paroko katika parokia yako, hawa watoto muwazoeshe kuwapa majukumu katika kanisani huko, kama hawa wanavyofanya. Anajua kila siku Jumapili na jukumu langu la kwenda kufanya, atawahi kanisani. Mkiwaacha tu hivi hivi, hata bahati nzuri padre msaidizi ameshaanza kule. Oh, paroko msaidizi huwa anamchanganya kidogo sababu ndevu zinaota haraka haraka. Kwa hiyo ni paroko msaidizi ameanza kule Nyombo kuwazoesha vijana na kuwapa majukumu vijana. Hicho ni kitu chema sana, hongera sana baba. Nirudi kwenu viongozi wa mashauri ya walei parokia ya Nyombo, toka mlipokuwa kigango. Bahati nzuri nafahamu kigango hiki cha Ikuna na vingine ambavyo vipo, lakini leo tunaongelea Ikuna. Namna mlivyoshikana, namna mlivyotembea pamoja kuhakikisha kanisa letu kama jengo linasimama. Ilikuwa ni ngumu sana. Mnajua historia yetu, sisi hatukuwa wengi sana hapa. Naposema sisi katika maana wa Katoliki. Mzee wangu Mkinyo utakumbuka tulivyokimbizwa kule Matiganjoro. Lakini basi taratibu taratibu mambo haya yanarudi na watu tunaelewana, kwa sababu Mungu tunayemhubiri ni Mungu wa upendo.
Mungu wa amani anayetupatia furaha daima. Kwa hiyo tunafika kama tunaelewana, tunatambua, basi tunaendelea. Mshikamano wenu wa pamoja ule muhudumishe daima. Mahali pote tukitaka kanisa lisimame na liendelee, vikundi hivi vitatu vikiwa imara, basi jumuiya ndogo ndogo, jumuiya zikiwa imara, zinajielewa, iwe ni kigango, iwe ni parokia, tutakwenda. Manake huko ukisema jumuiya ni familia. La pili ni vyama vya kitume. Vyama vya kitume vikijielewa, vikatumia nafasi yake vema. Na hapa niseme moja kwa moja, mama zangu WAWATA kwa mfano. Mama WAWATA mkiwa imara, kanisa linatulia. Una uhakika kwamba kanisa litakwenda. Na sehemu ya tatu ni uongozi kutoka kwa baba paroko na paroko wake msaidizi, na ninyi viongozi wa lei mkishikana, mtaratibisha mambo yenu na yatakwenda vizuri. Nachelea kusema mpaka mnafika kusherekea jubilei hii ya miaka 50 ni kwa sababu makundi haya yote tunatembea pamoja kama sinodi ya Afrika iliyotuagiza wakati ule, twende tutembee pamoja makundi haya yote. Tukishikana basi Mungu atakuwa pamoja nasi. Na tujione sasa katika mwaka huu 2025, mwaka mtakatifu, sote tu mahujaji wa kupaendea au wa kuendea mji mtakatifu wa Mungu mwenyewe, ndio mbinguni. Kwa hiyo tutembee kwa pamoja tukiwa na imani yetu, tutafika huko tunakokwenda, na Mungu hatatuacha, kwani tutapata baraka zake, tutakuwa pamoja naye. Basi ndugu zangu, tujikabidhi kwake Mungu daima tukimwomba ili baraka yake ikae nasi. Tunapomshukuru kwa miaka hii ya 50, itupe nguvu tena ya kwenda mbele zaidi, itupe nguvu ya kusimama daima. Nisiposema hawa watu nitakuwa nakosea. Kwa namna ya pekee niwashukuru makatekista mliokuwepo muda wote huo. Walikitendea haki kigango chetu cha Ikuna. Na sio tu wali, na wanaendelea kukitendea haki. Ndio maana mmesimama bado katika msingi wa imani na kutenda haya yote. Ndugu yangu Ongoli, hata kama muda mwingine anakuwa kwenye shughuli huko, najua hatusahau, tupo pamoja naye. Asanteni na asante sana. Uongozi, nilikuwa namtania mzee wangu Mkinye. Sisi huko tunajua ukitaka kuisema parokia Nyombo imetulia ni watu watatu tu. Sasa leo si wasemi mpaka nitakapokuwa Nyombo ndo nitawaambia. Sasa nyinyi wa Ikuna hamuhusiki na Nyombo. Ila mtu mmoja nitamsema paroko wenu Mahenge. Mna bahati, mngepata paroko kama mimi hivi mngekuwa na taabu ndugu zangu. Mimi ni varuvaru na mambo nataka yasogee yaende kwa ngumi mateke, mradi kweli. Kumbe Maongo Mahenge mzee wangu mtakatifu huyu, mnakwenda taratibu, mnasikilizana vizuri, mambo yanafika. Mumshukuru Mungu, tumpigie makofi mzee wetu. Ndio maana amesukuma sukuma, wapo akina Kaduma, Miito, naona bwana. Amekimbia. Yupo. Dadangu Suzi pale iwapo. Basi na wengine waige Mahenge na kazi zake na utume wake unakwenda. Mwisho mwishoni Niwatakie nyote sherehe njema, muendelee kubaki Wakristo wa Katoliki wenye imani sahihi na mjivunie imani yenu, ili Yesu aliposema nakwenda kwa Baba kuandalia makao, siku na wakati utakapofika tuambiwe wote, vema, mtumishi mwema na mwaminifu, ulikuwa mwaminifu katika haya machache, sasa njoo upokee tuzo ulilokuwa umewekewa. Na tuweze kumwimbia Mungu, na nikimaliza na mimi nimwimbie Mungu na sote kwamba tumeumaliza mwendo, tumeumaliza, tumaliza vita vilivyo vizuri, tumeumaliza mwendo, nimeumaliza, imani nimeilinda, nimeilinda. Basi, asante, tumsifu Yesu Kristo.
Makofi kwa mgeni rasmi.